Yes, ebana, tunafahamu kwamba klabu ya soka Young Africans wametawazwa kwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 2022, na baada ya kufanya hivyo wamekata tiketi rasmi ya kushiriki kunako michuano ya kimataifa katika msimu unaokuja. Lakini pia mambo yanavyoonekana ni pia Simba Sports Club nao kutokana na kuwa na nafasi ya pili, nao moja kwa moja wanakata tiketi ya kwenda katika Champions League msimu unaokuja. Nafasi zinazobakia ni za kuwa na katika Confederation Cup ambapo inasubiriwa fainali ya kombe la shirikisho baina ya Young Africans na Coastal Union wagosi wa ndima. Lakini kama Coastal wakishinda, basi watachukua nafasi moja katika kombe la shirikisho, lakini kama wakipoteza mchezo, basi mshindi wa tatu na wa nne katika NBC Premier League ndiye ambaye wataiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, yani nazungumzia Confederation Cup. Timu hizo mbili na timu mbili za Simba na Yanga zitakuwa CAF Champions League. Kwa hiyo baada ya hivyo, taarifa kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kutoa ratiba rasmi ukiachana na ile ambayo ilitolewa ya kusubmit timu ambazo zitashiriki ambayo ilipelekwa kwa mashirikisho yote barani Afrika. Lakini sasa shirikisho la mpira barani Afrika limethibitisha kwamba mashindano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika yataanza kutimua vumbi rasmi mnamo Agosti 12 mwaka huu 2022, na itakuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini pia hiyo ni kwa mashindano ya CAF Champions League na kombe la shirikisho, wao wataanza kuanzia siku inayofuata, yani ya tarehe 13 mwezi Agosti mwaka huu 2023. Lakini hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho itaanza mwezi wa 9 na kumalizika mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Na hatua hiyo ni kutokana na ratiba jinsi ambavyo tunafahamu, tunajua kwamba tunaelekea katika kombe la dunia. Kwa hiyo ratiba nyingi zimekuwa adjusted kama jinsi ambavyo imekuwa sio kawaida. Tumezoea hatua ya makundi inaanziaga pale ambapo michuano ya Mapinduzi inamalizika, yani mwezi Januari hatua ya makundi inaweza kuwa inaanza, lakini hivi sasa hatua ya makundi inakwenda kuanza mwezi wa 9 na itamalizika mwezi wa 11, lakini hatua ya mtoano itaanza rasmi mwezi wa pili mwaka 2023, na hiyo ni baada ya mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika nchini Algeria ambayo yatafanyika mapema mwezi Januari. Kwa hiyo pia adjustment hizo, yani kuanzia hatua ya robo finali, zile timu ambazo zitashiriki zitafuzu kutokea makundi na kuelekea robo finali, basi zitapata fursa ya kucheza ile robo finali kuanzia mwezi wa pili mwaka 2023. Hivi ndivyo ratiba jinsi ilivyo. Naomba uniachie comment yako hapo chini kuhusiana na ratiba nzima jinsi ambavyo imekaa, lakini pia usiache kuwapongeza Young Africans kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara almost baada ya miaka 4, hatimaye ameweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,